Karibuni tena katika chaneli ya BeArt. Kwenye darasa la leo tutaenda kujifunza grid method. Darasa la leo ni mwendelezo wa madarasa yaliyopita. So kama hukuweza kutazama madarasa yaliyopita, tazama link kwenye description box. Nimeweka link zote za madarasa yote ambayo tumeanza kujifunza. Kwenye madarasa yaliyopita tulikuwa tunajifunza vifaa na jinsi ya kuvitumia, lakini kuanzia madarasa ya leo na madarasa yanayokuja tutaenda kujifunza mbinu zinazotumika katika uchoraji. Na mbinu ya kwanza ambayo tunaenda kujifunza leo ni grid method. Grid method ni mbinu ambayo imekuwa ikitumika sana ulimwenguni kote na zaidi ya miaka na miaka. Ni mbinu nzuri na inasaidia kupata michoro yenye uhalisia zaidi. So kwa wale ambao haifahamu grid method ni ile mbinu ambayo utachora mistari kwenye picha yako ambayo unataka kuichora, then utaenda kuchora mistari hiyo hiyo kwenye karatasi lako jeupe, then utaanza kuchora kile ambacho unakiona kwenye picha yako, kwenye hilo karatasi lako jeupe. Yeah. Hii inasaidia ku maintain the proportions, kile ambacho kipo kwenye picha yako na kile ambacho kipo kwenye mchoro wako viwe sawa, viwe vinalingana, ili kwamba usije ukawa umechora maybe umechora jicho kubwa kwenye mchoro wako kulingana na ukilinganisha na picha yako. Hii inasaidia ku keep the proportions constant. Okay, kwa wale ambao wamewahi kuitumia hii method na hakika wanaelewa ninachokiongea, na ambao hamjawahi kuitumia, leo tutaenda kujifunza hii mbinu. Hii mbinu inasaidia kuchora michoro yenye uhalisia, kupata ile realism au hyper realism ya mchoro wako. Hii ni step ya kwanza kabisa kama lengo lako kubwa ni kuchora michoro yenye uhalisia ambayo ni realism method. Bila kupoteza muda, tuanze kujifunza. Okay, tutakuwa tuna mchoro na karatasi letu hapo, then tutakuwa tuna rula na penseli ya HB. Tutakuwa tuna penseli ya 2B, mimi natumia penseli ya Faber-Castell 2B pencil. Okay, nitaanza na hii picha ambayo nimeiprint na nitaanza kuchora mistari. Yeah. Nitachora mstari mmoja, ila kabla sijachora mstari itabidi niweke hizi points. Naweka point juu na point moja chini, then nitaenda tena kupima usawa wa rula, ya usawa wa rula ule width yake, ule unene wake, then nitaweka mstari juu na chini, na nitaendelea hivyo hivyo mpaka huko mwisho. Then nitaanza kunyosha mistari. Nitanyosha mstari mmoja mrefu kutoka juu mpaka chini kwenye zile points zangu zote nilizoweka awali. Then nitaligeuza ili karatasi na nitaanza kuweka points kwenye huu upande mwingine na nitapiga mstari. Nitaendelea hivyo hivyo kupima kwa ule unene wa rula, then nitapiga mistari mpaka huku chini. Yeah, hapo nakuwa nimemaliza kwenye picha yangu. Nakuwa nimeweka grids kwenye picha yangu. Then nitazi name hizi grids A, B, C, D, E, na kule juu nilizi name 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ili itakusaidia baadaye wakati unachora. Ukiwa unachora itabidi ufahamu unachora kiboksi namba ngapi. Okay, nitachukua hili karatasi jeupe na lenyewe nitachora mistari ile ile. Nitachora kama nilivyochora kwenye picha yangu.
Nitachora mstari mwanzoni na mwishoni, then nitachora usawa wa rula, I mean ule unene wake, width yake. Nitapiga mistari juu mpaka chini na nitageuza karatasi, nitafanya hivyo hivyo kwa huku chini. Then nitazi name hiyo mistari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kule juu, na huku chini nita name A B C D E. Yeah. Kwa hapa ninakuwa nimeshatengeneza grids. Hiyo mistari mistari hivyo vibox unavyoviona ndo tunaziita grid, ndio maana tunaita grid method. So zoezi ambalo limebaki sasa ni kuchora ambacho nakiona kwenye picha yangu, nikichore kwenye hili karatasi jeupe ambalo lina grids. Kwenye kila kiboksi inabidi nihakikishe nimechora ninachokiona. Yeah. Ni kazi rahisi kuchora kitu ambacho kipo kwenye kiboksi kimoja kuliko kuchora kitu ambacho kipo kwenye karatasi lote. So hii grid method inasaidia sana kupata mchoro ambao una proportions sawa na mchoro ambao ni wenye uhalisia zaidi. So zoezi ambalo linabaki hapa ni kuchora. Okay, tutaanza kwenye hii hapa 2 na E. Okay, tutajaribu, tutaanza hapo katikati, tuanzie hapa katikati kwenye hizi nyusi. Okay, tunachojaribu kufanya ni kutengeneza tu zile patterns. Zile patterns hatuendi ndani sana into details. Tunachora tu zile patterns ili tuweze kujua nyusi ilianzia wapi, iliishia wapi and stuff. Ila hatuendi into details wala hatutafanya shading kwenye hili darasa. Leo tunataka tujue tu jinsi ya kuitumia hii grid method. So tutakuwa tunatengeneza hizi, tunafanya outline, tutafanya kwenye kila kiboksi, tunajaribu kuchora kinachoonekana kwenye picha yetu kwenye kila kiboksi ili tuweze kupata ule uhalisia. Na hii njia ni nyepesi sana, unaweza ukafanya hii kitu kwa muda mchache sana na ukawa umemaliza. Nachoshauri ni kwamba unapopiga hiyo mistari usikandamize penseli. Ndio maana tulitumia penseli ya HB kwenye karatasi letu jeupe. HB tunajua haichori weusi sana na inabidi usitumie nguvu wakati unachora hiyo mistari, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki kuiona hiyo mistari kwenye mchoro wetu. So inabidi uchore mistari very lightly. Yeah. Kwa tutachora hivyo hivyo, tutajaribu kupita kwenye kila kiboksi na kuhakikisha tumeweka zile outlines, tumechora ambacho kinaonekana kwenye picha yetu. So haitakuwa ni kazi kubwa, ndani ya muda mfupi itakuwa imeisha. Basi mpaka sasa hivi tutakuwa tumemaliza kutumia grid method yetu. Tumeweza kuchora kitu ambacho kipo kwenye picha yetu, tumeenda kukichora kwenye karatasi yetu. Kwa kazi inabaki ni kwako kufanya shadings, blending na kuhakikisha unachora mchoro wenye uhalisia. Kwenye madarasa yajayo tutaenda kujifunza shadings, tutaenda kujifunza blendings, kutengeneza highlights. Tutajifunza kila kitu ambacho unahitaji kukijua, ila kwa saizi tumeweza kujifunza hii hapa grid method, na natumaini hili darasa limeweza kukusaidia na umeweza kujua jinsi ya kutengeneza grids kwenye karatasi lako na kujaribu kuchora mchoro wenye uhalisia zaidi na wenye proportions ambazo ziko sawa. Na matumaini makubwa saizi watu watakuwa hawachori jicho moja kubwa sana kuliko jicho jingine, au pua imepinda, au kitu chochote cha ajabu. Hii mbinu ni mbinu nzuri na inaweza kukusaidia kuchora michoro yenye uhalisia na itakufikisha unapohitaji kama mbinu yako kubwa ni kuchora Michoro yenye uhalisia ambayo inajulikana kama realism method. Shukran sana kwa kutazama hii video. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye videos za Abby Art. Pia unaweza ukashare kwa marafiki zako ambao wanapenda kuchora na wanataka kujifunza mbinu mbalimbali za uchoraji ili waweze kudevelop zaidi. Tutakutana tena kwenye darasa jingine.